Kanda ya CCTV inayoonyesha watu waliovalia sare za wanajeshi wa KDF ndani ya jumba la kibiashara la Westgate iliyovamiwa na magaidi wakiwa wamebeba mikoba imekuwa ikiibua mjadala mkubwa.
We have seen all the clips, all the CCTV footage, and confirmed that KDF soldiers and all the officers who participated in that operation never, and I want to use the word never, participated in looting.
Ni kanda ambayo sasa imeamsha hisia za Rais Uhuru Kenyatta na kuvikashifu vyombo vya habari.
Wasiwe watu ambao watajaribu kuwaweka juu wale ambao wanajaribu kuangusha taifa letu na mambo ya mambo mengi huko kuingilia watu yetu. Wawache wafanye kazi. We don't want people demoralizing our security forces in this country, and I want to assure them that they have my full support. Waendelee na kazi yao.
Rais Kenyatta pia alisema kuwa haikuwa nia ya serikali kuzuia vyombo vya habari kutangaza matukio yanayotokea nchini, bali aliwataka wanahabari kuwajibika.
Kimaiyo hakusema ya kwamba amefunga mtu kuongea. Ongea yale mnataka kuongea, lakini it must be within you reason. You must be humane in what you do. You must respect human life. Kama mtu ako tayari kuweka maisha yake chini ndio wewe uwe hai, si anastahili heshima?
Rais alikuwa akizungumza alipohudhuria hafla ya kumkaribisha waziri wa mambo ya ndani Joseph Ole Lenku katika eneo la Loitoktok.
Tunaombea wenzake ambao wanafanya na wao, mawaziri wenzake wanapo.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.